Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu wa ba'd. Ikhwana fillah, kwa dalili tuliyokuwa tunaelezea mwanzo ni kwamba Allah tabaraka wa taala anatuambia katika suratul Asr kwamba wal asr, ninaapa kwa zana za alasiri, ni Allah tabaraka wa taala, innal insana lafi khusr, kwamba hakika ya mwanadamu yuko ndani ya hasara. Hakuacha hapo, Allah tabaraka wa taala akatuvulia baadhi ya mambo, kwa sababu ilikuja baadhi ya dukuduku kwamba hakika ya mwanadamu yuko ndani ya hasara. Yuko ndani ya hasara kivipi? Akatwambia illa alladhina amanu wa amilu salihat, wakaanza kuvuliwa baadhi ya mafungu kwamba hakika wale waliomwamini Allah tabaraka wa taala wa amilu salihat, na wakafanya amali salih ambazo kwamba ni matendo mema, ikiwemo swala, zaka, mambo yote ni mema. Illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqi watawasau bisabr, na wakasifika na sifa kama hizi. Enyi Waislamu, angalieni shekhe mwenye kusherehesha anatwambia, qala Shafi'i rahimahullahu ta'ala, Allah amrehemu shekhe wetu huyu, anatwambia lau ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi sura lakafatahum. Allahu akbar, kwamba laiti Allah tabaraka wa taala angeteremsha ino sura hii peke yake kwa viumbe vyake, majabari, kila kitu, lakafatahum, yani ingewatosheleza kabisa hii sura kama hii. Kwa sababu gani? Imekusanya vitu vyote kabisa. Lakini Waislamu sisi tukasahau baadhi ya mambo katika Uislamu wetu. Ndio maana leo maisha yanakuwa ni mazito sana. Waislamu tumucheni Allah tabaraka wa taala, na Allah tabaraka wa taala ndiye Ghafurur Rahim. Shukran, jazakumullahu khaira.